Ni EMP Updates, ladies and gentlemen, himself official underscore Ben 66. Leo tujaribu kuangalia mtandao wa TikTok, namna ambavyo unawasaidia wasanii kuboost kazi zao, hususan masuala ya kimuziki, kufanya promotion ili kazi zao ziende mjini, si ndio? Utakubaliana na mimi kwa sababu recently kuna ngoma moja hivi ya Otile Brown inaitwa One Call. Humu ndani Otile Brown amemshirikisha mwanadada Ruby, na kama unakumbuka fresh, hii ni moja kati ya joint ambayo imetoka muda mrefu kidogo, kwa sababu if I'm not mistaken ilitoka Februari 2 mwaka 2023, na mpaka ninavyoongea hivi na wewe kwa sasa hivi huu ni mwaka 2024, of course tupo mwezi wa tatu tunaelekea mwezi wa 4, na kama unazurura sana kwenye mitaa ya TikTok, I mean kwenye mtandao wa TikTok, ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi inafanyiwa challenge ile kinomanoma zaidi, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa inafanyiwa zamani, na hii ni kutokana tu na nguvu ya TikTok na matiktoka wenyewe ambao wanaamua kuinfluence muziki uende somewhere, si ndio? Na niweze nikasema kwamba wamekuwa na mchango mkubwa sana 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 kwenye industry ya muziki, hususan kuna jamaa mmoja kutoka Kenya, yeye ni moja kati ya washikaji ambao wamechangia pakubwa sana hii ngoma ya One Call kufika hapa ilipo kwa sasa hivi, kwa sababu ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa wanaikubali sana hii joint, na jamaa alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Naweza nikasema kwamba depression is real guys, natakiwa tuwe makini kidogo. Mshikaji alipata ajali ya pikipiki na kuna changamoto ambazo alizokuwa anapitia kwa sababu alimpoteza mama yake kutokana na ugonjwa wa HIV, na yeye pia alikuwa anaishi na ugonjwa wa HIV. Kitu ambacho nachotaka kumaanisha ni kwamba matiktoka wapewe thamani yao, na mtandao wa TikTok pia ni moja kati ya platform ambayo wasanii wanatakiwa kuitazama kwa jicho la tatu, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya platform ambayo inaboost sana kazi zao. Na kurudisha nyuma kidogo, kitu kama msanii anaitwa Samba de Pablo, kuna joint yake inaitwa Dance Alone. Lyrics zake kitu kama inasema tonight I wanna hold you close, I don't wanna let you go, kitu kama hicho. Ni moja kati ya ngoma ambayo mshikaji alikuwa anaifanyia promo sana kule TikTok, na washikaji wakasave the date mpaka day ambayo joint ilitoka. Utaona kwamba ngoma ilikuwa ni kali na ukali wake pia ulisaidiwa sana na mtandao wa TikTok, kwa sababu mshikaji alikuwa anaipromote sana kule na watu walitokea kuikubali ile ngoma na wakaifanyia challenge. So ngoma ikiwa na challenge nyingi sana TikTok, ukija kuirelease kwa upande wako wewe inakuwa imekupa favor kwa namna moja ama nyingine upande wa promotion. Na kurudisha nyuma tena kidogo, hii ilikuwa ni miaka mitatu sasa imepita, ilikuwa ni April 1 mwaka 2022. Kuna joint inaitwa Utawezana, humu ndani kuna Femi One lakini pia kuna Meja. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilitoka, but that time haikufanikiwa kufanya vizuri kama vile ambavyo ilivyokuja kufanya vizuri ilivyofanyiwa challenge na famous TikTok anaitwa Azziad. Hii ni moja kati ya kitu ambayo ilipelekea mpaka Femi One na Azziad kuingia ugomvi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Azziad anadai kwamba Utawezana amepeleka somewhere, si ndio? Lakini Femi One anasema kwamba Utawezana ni ngoma ambayo imeenda yenyewe. Lakini tukija kuangalia uhalisia, Azziad ni moja kati ya piskali ambazo zinatokea Kenya na zilifanya fresh ile challenge na ikaenda mjini. Na challenge ikishaenda mjini inamaanisha kwamba joint yako pia imeenda mjini, na watu wakitaka kuifuatilia zaidi wanaamua kuifuatilia kwenye digital platform nyingine ambapo wanaweza wakaipata ngoma yote ndefu. Hivyo naweza nikasema kwamba TikTok ina mchango mkubwa sana kwa wasanii. Hili wanatakiwa waliangalie kwa jicho la tatu. Himself official kabisa underscore Ben 66 kutoka EMP Digital, na hii ni EMP. Endelea kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia EMP Digital Tanzania, na kwenye mtandao wetu wa YouTube pia unaweza kututafuta, tunatumia EMP Africa TV. I'm sign out till next time, amen.